Ni wewe ama si wewe?
Huyu ni wewe.
Ah, ah, sio mimi.
Huyu si wewe.
Si wewe. Hii ni crop.
Oh, sawa.
Hii hapana.
Huyu ni bwanako huyu.
Hii ni Photoshop.
Huyu ni bwanangu, lakini alikuwa amesweat sana ndio maana akatoa hiyo.
Hii ni Photoshop.
Kuna
Hii ni
Alisweat.
ile saa zile
Photoshop.
Ni
anatoa mapepo ya huyu
Si unaona
bwana yako.
mtoto ilikuwa na mapepo.
ananiombea? Si unaona ananiombea?
Eh, alikuwa anatoa mapepo.
Eh.
Mapepo gani yenye wanatoanga
Eh?
Huyu mtoto
Eh.
mtu kama ametoa nguo?
alikuwa na mapepo. Huyu alikuwa na mapepo akasweat.
Ni bwana yako lakini amesweat sana.
Eh, amesweat mpaka ametoa nguo.
Mapepo gani yenye wanatoa?
So
Alikuwa amesweat.
Amesweat.
Alikuwa
Eh.
Hivyo ndivyo nyinyi muomba. Pia wewe unatoanga.
Hey.
Alikuwa anaomba, hapo anafanya chochote.
Guys, this is so serious.
Ameombea mpaka ametoa
Lakini
This is so serious actually.
nguo. Na wewe mwenyewe ulikuwa umetoa hata
This is so serious. Okay, nikuulize.
Hakuna serious. Eh, niulize.
Umeona? Hebu leta hiyo video tena.
Leta nione.
Leta hiyo video. Leta hiyo video. Guys, umejua sisi tunaongea na evidence and everything.
Acha nipea. Acha nipeane ndio hiyo.
Tunaongea na evidence and everything.
Uongo.
Guys, ndio hii.
Hiyo ni Photoshop. Photoshop hiyo. Mwambie Photoshop.
Alikuwa uchi ya na huyu msichana si alikuwa na nguo.
Guys, unaona? Huh?
Ha? Walikuwa
Ni Photoshop
Guys, mnaona?
wanafanya nini?
hata sio yeye.
Ha?
Okay. Huu ni bwanako.
Ah, hata si yeye, kumbe sikuwa nimemuona vizuri.
Tena si yeye.
Huyu ni bwanako.
Si yeye. Hapana.
Hii ni nini anafanya? Nataka tu ni guys,
Ai, hapana. Huyo si yeye.
Ni Photoshop.
Huyo si yeye.
Hapana, hiyo ni Photoshop.
what can you see whatever that is happening?
Kumbe hata si yeye, mko na evidence ya uongo.
Can you see whatever that is happening?
Na umesema sasa alikuwa
Hapana,
Wewe
amesweat.
hakuna, si hapana.
Photoshop.
Si umesema ya kwamba alikuwa amesweat?
Sikuwa nimemuona sura vizuri,
Photoshop.
Eh.
kumbe si yeye. Hiyo ni uongo.
Hiyo kitambi hujaiona kwako.
Hapana, sijawahi ona.
Ni Photoshop.
Mimi hata hilo mimi sijui.
Hata uniform ya shule sika.
Ah, uniform gani?
So, okay, in short.
Uniform yenu inakaanga hivyo. Ah, na kwa nini ulienda kwa church kunini?
Okay, in short.
Wametafuta inakaribia lakini sio mimi.
Okay, nikuulize mama sijui kanisa.
Na sio mimi.
Eh, niulize.
Bwanako hawezi akafanya kitendo kama hicho.
Hawezi kabisa, hawezi. Kwanza kwa kanisa, kwa madhabahu utatoa aje nguo ubaki uchi? Utakuwa unaombea watu aje? Ha?
Na si umesema alikuwa amesweat sana?
Hapana, sikuwa nimeona hiyo picha vizuri. Eh, mlikuwa mnanionyesha na ni ile hasira nilikuwa nayo, sikuwa nimeona.
Si umesema alikuwa unatoanga.
Kuna kitu ambacho unaficha, sio?
Hapana, hapana.
Kuna kitu ambacho unaficha, sio?
Unajua
Sijaficha kitu.
Si hata wewe unatoanga skirt na nini?
Skati natoa kwa kanisa utatoa, kwa kanisa unaweza toa skati.
Si kuna siku hata mimi nilikuona umetoa. Si ulikuwa umetoa?
Hata hata wewe mwenyewe utatoa.
Hata mimi mwenyewe nikachukua leso nikakimbia nikakufunga.
Nilitoa nikiwa
Eh?
Sasa alikuwa na kijana mdogo.
kanisani ama nikiwa kwa nyumba? Unaweza toa nguo kwa kanisa.
Eh, alikuwa na kijana mdogo anadanganya anamuombea hii.
Hebu ona huyu mama. Wewe sikia vile anaharibia watu kanisa.
Hii mpaka mimi mwenyewe nikaibika nikatoka huko na leso yangu nikamfunga.
Ha? Wewe acha kuniharibia bwana, acha kuniharibia jina langu.
Eh?
Kwa nini unaniharibia jina?
Yes, vipi vipi my amazing family, what's up my good people, is your boy here Rega mwenyewe kama kawaida tunasema ni shukran. Kabla na baada ya kumaliza definitely my people, na jinsi ambavyo mnaona guys, niko maeneo fulani na tulisharudi Nairobi guys, and I really appreciate God for each and everything that is happening definitely my people. Jana mliona kila kitu ambacho kilifanyika pale guys, na mimi bila kupoteza wakati nilisema ya kwamba nitakuwa ninafuatilia hii mambo kwa sababu ilikuwa ni mambo moja nzito sana ambaye najua kila mtu alikuwa ameweza kuwatch pale. It was so painful guys. Without wasting a lot of time, wacha Gravins atuombee kwa sababu ako hapa hivi, na nilisikia ni kama amekuwa filled with the Holy Spirit because jana hata alikuwa anasema ya kwamba anataka aombewe na yule pastor ambaye ama alikuwa anaitwa Apostle Ezekiel. Alikuwa anatamani aombewe na Apostle Ezekiel actually.
Mimi
Hebu ombea watu, no, ombea watu.
eh?
Ombea watu.
Mimi si oh,
No, ombea watu bro.
wacha kwanza to make things clear. Mimi sikuwa nataka niombewe. Nilikuwa nataka, si alisema watu wanaombewa wakiwa uchi. Pia mimi aniombee nikiwa uchi. Ndio hata mimi nione kama niko na mapepo zenye zinatolewa miaka 2. Eh.
So ulikuwa unataka uombewe ukiwa uchi.
Eh, kwa si ulisikia anasema ni wasichana tu wanaombewa wakiwa uchi. Wasichana mbona mimi angeniombea nikiwa uchi?
Sawa, Gravins ombea watu. Definitely.
Sawa, let us pray. Heavenly Father who lives in heaven, we come before you, we humble ourselves before you this wonderful day. We say thank you for each and everything that you have done unto our lives, Father Lord. It is in your mighty name that we are living today, Jehovah Jireh. God, as we are dwelling in this mission, we pray your presence and your wisdom shall fill us in the mighty name of Jesus Christ. We believe, trusting and praying. Amen.
Amen, amen, amen. Yeah, so guys, my family, najua David hayuko hapa hivi. There is a reason to why David hayuko hapa hivi kwa sababu mambo imekuwa nzito na mambo imekuwa ni moto sana. So David alienda ama amesema ako karibu kufika. Yeah, hako karibu kufika. Alienda kwa yule mama kwa sababu nilisikia ya kwamba mambo imekuwa pale nzito sana yenye lazima ningeambia tu David aende atuletee wale watu hapa hivi ndio tuweze kuendelea na kila kitu ambacho tulikuwa tumeanza na tuweze kujua ni nini changamoto na ni nini chanzo ya each and everything that is happening actually my family. Nimeona a lot of suggestions pale, watu wengine wanasema ya kwamba huu mzee achukuliwe hatua, wengine wanasema ya kwamba whatever that is going to happen to happen guys. Now once tumetumwa kwa mission guys, najua there is a reason to why tumetumwa kwenye hii mission. First of all guys, I want to appreciate each and every person who is taking their time to watch, to subscribe and to do each and everything, to comment and each and everything. Your comments means a lot to us, your advices means a lot to us guys. Mimi sijaiona kanisa. By the way, sijui mbona Gravins, why do you think ya kwamba siku hizi tunatumwa tu kwa makanisa na kuexpose wale eh?
Unajua Mungu anakasirika.
Mungu anakasirika.
Because watu wameacha kufanya sasa nje, wanadharau sasa nyumba yake.
Na umejua ile ilikuwa ni kwa madhabahu.
Madhabahu hapo mbele penye pastor anasimama Sunday akiwaambia praise the Lord.
That was madhabahu. Amen. Yes. Yeah, guys, that was so bad.
Hey.
And another thing, guys, one thing that I want to address ya kwamba I see most of the people wamenipigia pale simu na wame contact hata David wakiniambia kwamba there is one way or the other yenye wanataka usaidizi kutoka kwetu. Yeah, kuna watu ambayo wametupigia simu pale wakisema ya kwamba they invested somewhere, sijui wameinvest kwenye vitu zenye zinaitwa forex. I don't know what has happened and what has happened actually, my family. So my family, me this is my simple and very humble request ni ya kwamba once umeona ya kwamba you want to invest somewhere, you should first of all upige mahesabu na upige investigation zako kuhusu hizo mambo zenye unataka kuinvest actually, my family. Na before, by the before unipigie simu, unafaa pia unipigie simu kama unajua ya kwamba utanipigia simu kama something imefanyika, unafaa pia unipigie simu before uinvest pale, nikwambie ya kwamba fanya hivi na hivi, si ndio? Yeah, kuliko kwanza ukisha invest pale. Mimi sitaki watu wangu, actually all my family members, all my fans, sitaki watu wangu wafanye 1 2 3 alafu wakuje walie baadaye wakisema ya kwamba wanataka usaidizi. What I can tell you, what I can advise you, the same way unanipigia right now ukisema ya kwamba uli invest somewhere, before uinvest hapo pia unipigie. Ndio sasa kama suppose nilikuwa nimekuambia ya kwamba enda uinvest pale guys, kama kimeumana call me, lakini kama huku nipigie time ulikuwa unaenda kuinvest pale, hata kama imeumana wacha tu iumane jinsi ambavyo haukuwa umenipigia, si ndio?
Kwambie nataka kuinvest. Yeah.
Because it is not good ya kwamba time yenye ulikuwa una invest mahali haukuuliza mtu, lakini after kimeumana unakuja kuuliza mtu, it is not good. Now what I can tell you guys ni ya kwamba let us be keen before you do something. Kuwa makini na ukuwe makini na ukuwe makini na ufanye investigation zako, si ndio? Yeah, my family, the reason why nimesema hivyo ni kwa sababu sitaki any of my family members, any of our family members hapa hivi akaende huko nje aanze kulia 1 2 3 and 4. Yeah, that's the reason why nimesema hivyo, my family. Anyway, back to the topic. I hope mmesikia. Gravis, umesikia?
Eh?
Wewe umesikia kana nimesema?
Mimi nimesikia na siwezi kupigia. Siwezi.
Wewe unasema ikiumana iumane.
Ikiumana na umana na yeye.
Ikiumana umane. Yeah, actually my family, that is just an advice for you, my family. Before you do something, kama unajua ya kwamba utanipigia simu, call me also before uifanye, si ndio? Before uifanye. So ikiumana nitakuwa responsible ama nitakuwa pia nimesema ya kwamba kwa kweli ulinipigia na nikakuadvise ufanye 1 2 3. Yeah, our team family, Riaga's family, we are united and we are here to stay, si ndio?
Yeah.
Yeah, kama kuna investment guys, mimi yenye nitakuwa ninasikia ni legit guys, I will just come hapa hivi na niwaambie kwamba this is a way to do and do and 1 2 3, si ndio? Yes, my family. Naona David anakuja na wanakuja wakiwa na vurugu. I don't know what is happening. Wow. Gravins, what do you think is happening?
Eh? Na huyo mama ndiye anakaa kuna hasira.
Eh? Okay, guys, jana ilikuwa ni moto. Kama bado hujawatch ile video ya jana, tafadhali enda ukawatch. Kama bado hujaitazama, tafadhali enda ukaitazame.
Niliona mwingine anasema alituacha sijui kwa mlima gani na sijui nani huko. Yaani anasema aliwatch mwisho 2 years ago kwa mlima.
Tukiwa kwa mlima.
Sasa anauliza what's happening.
Alienda sasa, so yeye alienda ku nini?
You have a long way to go.
Alienda
Yeye alikwama kwa mlima, alibaki kwa mlima juu. Watu wakishuka alibaki huko juu.
Alibaki kwa mlima. Alibaki kwa mlima watu wakishuka.
Bundles ziliishia huko kwa mlima.
Yeah, so my family, what I can say, Gravis amesema ya kwamba huyu mwenye bundle zake ziliisha kule. But then guys, I have a mission. Tuko na mission Nanyuki of which tunafaa kuenda.
Yeah.
Niko na mission Ruai of which nafaa kuenda. Niko na mission Kitale of which nafaa kuenda. Niko na mission in different places. So it is just a matter of time, na ninaona pia jinsi ambavyo weather inaendelea, na hii weather ikishakuwa sawa, each and everything itakuwa sawa. Na kumbuka tulimaliza mission ya nini? Ya casket, si ndio?
Casket. Yeah.
Na kama bado huja claim your destiny, umejua walisema ya kwamba the names will be removed in form of ashes.
Yeah.
Na kama bado tulipewa 2 weeks only, si ndio? Na leo tumebaki na 1 week and some 4 days.
1 week. Yeah.
Kama bado hujajicommit, make sure ya kwamba umejicommit because there is no any other day, si ndio?
Yeah.
Kwani David kina David tena wamesimama?
Ama wame.
What's not happening, David?
Mambo ni mingi, mambo ni mingi
Eh?
What's not happening?
Kuja tu. Just come.
Na kwani hajaenda shule?
Yeah, so nilienda vile uliniambia and situation are not good. Are not good, situation are not
Jen, kwani huja mam, uko aje? Uko vipi? Jen, uko aje?
Hata ongei vile nilikuwa
Uko aje Jen?
Sawa.
Hauongei, umejua hii mdomo imefanya dhambi mingi sana bro.
Like acha nikwambie vile ulinituma niende ni check on mama na mtoto, nilifanya hivyo. So definitely uliniambia niende niongee na wao if anything.
Yes.
But the reason as to why actually nimeamua ya kwamba nikuje na wao place uliniambia ni mom was not willing to talk to me about whatever is happening because ako na huzuni. Actually nilipata kaa nataka kupiga huyu. But vile niliingia hapo hivyo situation ikachange. So kama unaweza muuliza what is really happening, ndio at least aambie even family because it's good if you do follow up, si ndio? Hatuwezi acha. So yeah, unaweza
So Jen, mi acha kwanza nianze na Jen. Jen, mbona hujaenda shule? You tuliacha tu kama unafaa kuenda shule. Na ninaona ya kwamba bado hujaenda shule. What is not happening?
Mama alisema tuende kwa daktari kwanza.
Mama alisema muende kwa daktari kwanza. Muende kwa daktari. In fact that was a good idea actually. So mlienda kwa daktari? Unarudi shule lini first?
Mimi sijui, mama amekataa.
Angalia hii kamera. Angalia hii kamera.
Mama amekataa.
Mama amekataa. Mama amekataa ya kwamba hufai kurudi shule.
Anasema nimefanya makosa kubwa. Mimi nataka kurudi shule.
Anasema ya kwamba umefanya makosa kubwa.
Amesema hizi fund tena hiyo pesa. Anasema wako na watu wengine wa kulisha na pia mimi sinataka kusoma.
Hey, na sasa hii time yenye unasema ya kwamba unataka kusoma na si tulikupata katika matendo ambaye ni matendo ya yenye haistahili, na hata kama inastahili we miaka yako bado haijakubali, haijaruhusu, na hata kama miaka yako imeruhusu, mahali ambapo mlikuwa mnafanya hicho kitendo haistahili, hata ime I don't hata vinye nitakuelezea. Okay, Mama Jane, uko aje? Nimeona niliambia David akuje huko na umetilia manani na ukakuja huko definitely. I don't know what is happening. Mbona Jane hajaenda shule?
Hata sijui nitasema nini. Sijui nitaongea aje. Hata nikisimama hivi nasikia tu kama naweza anguka.
David, hebu mshikilie mama.
It's okay.
Guys, Guys, some things are very painful.
It's okay, ma'am.
Some things are very painful. Now, our parents are going through some stressful moments because of our children, definitely. And that's the reason why ulisikia katika ile casket, there are some things zenye watoto wanafanya ambaye hata wazazi hawajui. Na wazazi wakijua, this is what the depression and everything that we undergo through, definitely by people. Guys, tuko hapa and we are here to listen to the story of Mama Jane. Now we are here with Jane, na Jane bado hajarudi shule. Mama Jane ako hapa na Jane amesema ya kwamba alisema ya kwamba alienda shule, alifaa kuenda shule lakini bado hajaenda. Jane, kwani uko na miaka ngapi?
Niko na 19.
Uko na miaka 19?
Eh.
Do you Uko form 4 na 19?
Bado uko form 4?
Eh.
Uko na ID?
Niko na ID.
Unafanya nini form 4 na
Kwani unafanya nini form 4 na
Unajua background za lazima urudie ndio mwenye wako catch up na wewe. So, lazima mpeane space mweze enda shule wote. Lazima upeane space, so una have kurudia ndio mwenzako amalize kwanza.
Sasa ulirudia.
So, after
Nirudie ndio mwenzangu asome high school. Na ndio na mimi ni join high school.
Wa, Mama Jane, umesema ya kwamba Jane hajaenda shule na ulisema ya kwamba before aende aweze muende muweze mkaenda kuona daktari. Ni nini hiyo ilisababisha kuenda kuona daktari?
Ile maneno yenye nilimpata nayo jana haikunifurahisha. Ikabidi mpaka nimwambie lazima leo asiende shule, nimpeleke kwa daktari. Na nimeenda naye mpaka kwa daktari.
Umeenda naye mpaka kwa daktari.
Daktari. Lakini yenye nimepata haijanifurahisha.
Ni nini hicho umepata?
Mimi hata siwezi ongea.
Hataki kuniambia.
Hebu uliza Jane akuelezee yenye tumepata juu tumepewa hata barua ako nayo.
Jane, ni nini umepata? Ama wewe pia u feel kuongea because tunataka kukusaidia urudi shule kama ni kitu yenye ilikuwa do you want to learn? Unataka kusoma?
Nataka kusoma.
Unataka kusoma?
Kabisa.
Okay. Ni nini hiyo mam amepata yenye mmeambiwa pale kwa daktari? And be open, just be frank because we are here to help each other. Niko hapa nikusaidie na mam pia ako hapa kukusaidia and that's the reason why tumechukua time tukuje tukuongeleshe na each and everything ifanyike jinsi ambavyo tumepanga. Ni nini hiyo mama amepata na ni nini hiyo yenye barua gani hiyo mmepata?
Hey. Guys, this is now getting out of hands. Things are getting out of hands. Jane, I repeat again, ni nini hiyo?
Umebeba hiyo barua?
Umebeba hiyo barua? Nani ako nayo?
Sijui nimeangusha wapi.
Eh, hapa sasa.
Sijui.
Umeangusha?
Umeangusha barua kutoka kwa daktari? Umeangusha barua?
Eh.
Wapi?
Haujui mali umeangusha? Mam, mimi nataka tu niambie ukweli kwa sababu huu ni Jane na huu ni mtoto mdogo, na mtoto mdogo umejaa kuna zile vitu ambazo wako nazo kwa akili.
Mimi sasa nimechoka bwana. Nimechoka.
Mimi nataka uniambie ni nini hiyo umepata pale?
Huyu mtoto ni mtoto mdogo, lakini chenye alinifanyia hata sijui nitaanzaje kuongea, lakini itabidi niseme. Huyu mtoto nimempeleka kwa daktari. Kufika kwa daktari nimempata ako na mimba.
Eh?
Ako na mimba?
Ako na mimba.
Ako na mimba?
Nimempata ako na mimba.
Eh?
Hata vile unasikia amewacha hiyo barua ameangusha, ako na mimba.
Makima.
Uko na mimba?
So hiyo ndio umekata kutuambia.
Hey, hey.
Umekata kutuambia.
Uko na mimba. Sasa hiyo ni aibu gani unaletea mama yako surely? What kind of hiyo ni aibu gani?
Na nimeng'ang'ana na huyu mtoto, nimeng'ang'ana, baba yake aliniwacha na huyu mtoto akiwa mtoto mdogo sana. Nimeng'ang'ana na yeye, nimeng'ang'ana mpaka amefika form 4. Sijui nitafanya nini. Sijui nitakufanya aje Jane.
Jane.
Kipole mama, kipole.
Sasa ni kulea mtoto ama kwenda shule?
Si makosa. Nataka zote, nataka kusoma kwanza ndio nitengeneze mtoto wangu future. Aki mam, please,
Unajua sasa mimi sikuwa na
Sasa mtoto
pole.
expect.
anaenda na mtoto shule.
I didn't expect that from you.
So the child is going with the child in school.
Eh.
Mi nataka kusoma, nataka kuchange future yetu.
Unataka kuchange future ya mama. Na ile kitendo ambacho tulikupata pale ukifanya katika kanisa, huu ni mtu ambaye ni kitu ambayo unaona ni halali kweli?
Yeah. Yeah.
Si
Wewe kiakili yako ni kitu mzuri.
una vile okay, mam, umejua nilipigia bibi ya pastor na aliniambia kwamba anakuja hapa hivi. Ya nilimpigia hata aliniambia ako karibu kufika kwa sababu aliniambia kwamba nilikuwa najaribu kumexplainia whatever that is happening, lakini hakuwa anakubali, alisema kwamba hizo ni uongo, hizo ni urongo actually.
I think it's all good.
So I believe so, Mama Jane, what is your take according to the pregnancy ya Jane? Utafanya nini? Utampeleka shule?
Shule siwezi mrudisha shule.
Kai mam, oye mam, nataka kurudi shule.
Sasa nitamrudisha aje shule na ako pregnant? Mimi siko tayari ya kulea mtoto.
Mimi niko shule, nataka kwenda shule.
Mimi niko tayari, we ukienda shule nitafute hao wengine pia wasome.
Nataka mam, nataka kusoma, mi nataka kusoma, mi
Mimi siko tayari ya kubeba mtoto.
Na kwani time ulikuwa unaenda pale au kujua ya kwamba unataka kusoma?
nataka kusoma. Nilikuwa najua.
Ulikuwa unajua? Na mbona ukafanya hivi na pastor? Basi si uambie pastor akusomeshe.
Hawezi ile, hawezi, anakata.
Hawezi. Na time yenye ulikuwa unafanya hivyo, mbona basi haukujua ya kwamba hawezi akafanya na bado uliendelea tu na kufanya hiyo kitendo?
Mbona? Mbona?
Mara za kwanza kwanza aliniforce.
Alikuforce.
Eh.
Ukazoea.
Alikuforce. Alikuforce.
2 years ago. Hiyo ndio mara ya kwanza.
Guys, hapa mambo ni mingi.
Kama mtu wa class 4 anasemanga I know my right.
Hapa mambo ni mingi na masaa ni machache definitely.
Ni machache.
Because we were thinking even msichana ako below 18 ndio tuanze kujua the correct procedures yenye tunaweza fanya. Na msichana anasema ya kwamba ako above 18 ako na hiyo, basi
Yeah. Ako 19.
Wapi na ID?
si uende uoleke na pastor sijui Apostle
Wewe
Ezekiel.
Ezekiel.
Mi sitaki kuoleka, mi sitaki kuoleka.
Enda, uende huko uoleke.
Nataka kusoma, mi nataka kusoma, mi nataka kusoma.
Kusoma sina pesa kupeleka kuharibu kwa shule. Wewe rudi huko.
Aki msaidieni tu ni beg mama nipeleke shule oye.
Enda huko pasta kupeleke shule.
Like I think hii ni
Mi nataka kusoma
Pasta akupeleke shule.
this is a very big lesson.
Rigana nataka kusoma mimi, nataka kusoma oye, mi nataka kusoma. Mama, nataka
Enda pasta akupeleke.
Unataka kusoma.
kukutengenezea nyumba kubwa ma. Mam, nipeleke tu shule, nipeleke tu shule.
Utanitengenezea wapi? Na tayari saa hii uko na mimba.
So
Sikupeleki, wewe rudi kwa pasta.
Sitarudia, sitarudia, sitarudia.
hautarudia na uko na mimba. Ma'am, are you sure ya kwamba huyu msichana ako na mimba?
Sitarudia. Nataka kusoma, lakini nisaidieni,
Ako nayo.
Are you sure ya kwamba huyu msichana
Sasa niko
nisaidieni.
ako na mimba?
sure mimi mwenyewe nimempeleka kwa daktari.
Mama, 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 sitarudia, sitarudia, sitarudia.
Ulimpeleka kwa daktari. Hautarudia kufanya nini? Kulala na pastor?
Sitarudia tabia zote mbaya, sitarudia mimi.
So inamaanisha ya kwamba ulikuwa unajua kitu yenye ulikuwa unafanya.
Na mtoto
Sikuwa aliniforce.
Nani alikuforce?
miaka 2 akikuforce.
Pastor.
Pastor alikuforce.
Eh.
Na mbona hukuwahi ambia mamako?
Miaka 2.
Mamangu angeniamini watu.
Guys, hapa hivi there is something very very very
Ninasema singeamini, mbona
Mam,
guys, hapa there is
nimekuambia?
ningekwambia ungeniamini,
something, kuna kitu ambacho inafanyika.
Singekuamini na mbona nimekupeleka kwa
Na kama mliona ile kanisa guys, I don't know kama ile ni kanisa ama
ungeniamini.
Mimi nashindwa.
ile ni mahali pa
Inakaa tu shrine. Inakaa nyumba ya nini tu.
Hata mimi nashindwa.
inakaa nyumba ya
Ile ya unataka nyumba. Ina Unakumbuka akisema nitoa mapepo 1.
Mapepo 2.
Anakaa tu wanitangwa au wenye jina zao inaekangwa kwa post. Kila teke kanisa. Kai kanisa.
Ni majina za post.
Yule
Dr. sijui Kingori sijui nani.
ati Dr. Kingori.
Mapenzi, kurudisha mapenzi, sijui nyumba iliyoibiwa.
Nguvu ya kiume.
Mimi hata nashindwa nyumba inaibiwaje?
Bro, umejua Dr. Kingori?
Oh, mimi niliona ingine kwa post, unajua si unajua huku ni kwetu.
Bro, ati Dr. Kingori.
Si nilikuonesha David.
Iko ile siku alinionyesha
Iko.
Dr. Kingori.
Kingori anarudisha ndoa zilizovunjika.
Kingori. Iko.
Ati ndoa zilizovunjika.
Na mapenzi sijui iliyopotea na nini na nini, sijui kumaliza kesi. Na ukini nini nyumba kama hizo ndizo wanaendanga. Ziko.
So ni vitu zenye zinafanyika, si ati ni vitu za urongo, ni vitu zenye zinafanyika.
Yeah. Ni ziko. Actually ile inakaa tu hiyo exactly. Inakaa tu hiyo.
Inakaa tu
Na
Hata kama tuna
hiyo.
nikuulize, umejua hata mimi nashangaa, kanisa liko na paybill, kanisa liko na sijui nini, vitu
Hadi pay bill.
Atilipa na M-Pesa.
zenye lipa na M-Pesa.
Paybill
Unalipa kuomba.
Alafu okay, but there is something very yes.
account number.
Lakini mimi maneno yenye huyo pasta amenifanyia, sitawahi amini pasta yoyote. Sitawahi.
Lakini si utanipeleka shule. Aki nibegieni tu mamangu anipeleke
Sitakupeleka, wacha pasta akupeleke. Pasta
Hiyo ni kazi
shule.
atakupeleka shule,
yetu kweli?
Aki
Hiyo ni kazi yetu kweli?
si mimi. Mimi.
David, is that our
mimi nataka kusoma.
Na hakuna siku yenye
responsibility?
No,
nitaamini pasta yoyote.
Ambieni tu mama nisaidie nipelekwe shule.
Riaga. Actually hapa hivi hatuwezi ona tu hivi small, ni kitu kubwa.
Aki please, please,
There is something, guys.
This is something big.
please.
It is a very, very, very big, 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 big mission.
This is a very big thing. Actually parents out there.
Kitu naona. This is a very, very, very big mission.
Aki Riaga, beg mom to, beg mom to, beg.
Ni big mom. Ni big mama yako.
Nipeleke shule. Aki please, please, please.
Okay, guys, according to you, what do you think should be done to this lady actually?
Pasta atakupeleka.
Aki mom, pasta unajua hawezi.
According to you, my family, umejua tulisema ya kwamba your comments are very, very important to us actually, my
Atakupeleka, hawezi fanya hivyo.
Yeah.
family. What do you think this girl should be done for? Because ya kwanza ako na ball. Ya pili amekuwa akifanya hiki kitendo.
Yeah.
Ya tatu anafaa kurudi shule. Ya nne ako na mama yake.
Yeah.
Mama yake ana bwana. Mama yake huyu ndio anafaa kukuwa tegemeo yake.
Yes, sir.
Lakini si tegemeo kwa sababu amefanya kitendo ambacho haistahili.
Asha.
Na yule ndio bibi wa Pastor Mwenye tulikuwa tunasema.
Sijui ni yeye ndio
Ndio mimi hapa nakuja.
Na anakimbia
Nimesikia kuna mama hapa anaitwa Mama Jane.
umeangusha nini yako huko chini.
Amekuja hapa kueneza maneno ati kuna msichana amepewa mimba na bibi na pastor hapa.
Ai,
Jendo usikimbie,
Ndio mgani huyo?
Jeno,
Ako
usikimbie naomba.
unafanya nini kwa nyuma yangu?
wapi huyo mama mmoja huyo? Ako wapi? Jane mwenyewe ako wapi? Nataka kumjua. Ako wapi huyo? Ha? Kwa nini mnaharibu kanisa hivyo na maneno ati amempea mimba? Ha? Mimi naamini.
Sijapewa, sijapewa,
Ha? Kwa nini
Nimeharibu kanisa aje?
sijapewa mimi sina mimba, sina mimba,
mnaharibu kanisa nyinyi ni
Si mimi
mimi sina,
washirika kama ni pesa mliokota
niliwapata jana.
sina, sina, sina,
Mimi mwenyewe
saa ngapi?
mimi sina,
niliwapata jana.
Kama ni pesa uliwakuta saa ngapi?
sina, sina mimba,
Saa
Jana mimi
sina,
ngapi?
niliwapata kwa kanisa
sina
Anaweza lalisha aje
jana.
mimi sina
mtoto wa shule kwa
Huyu
mimba,
kanisa, ha?
Si
ndio huyu,
sina,
watu
Kwa nini?
lakini jana mimi mwenyewe
wanajuana kwanza.
sina,
nilimpata
Kwa nini?
sina,
mimi mwenyewe.
Kwa nini unaharibu?
sina, sina,
Hauna mimba?
Unataka kanisa iende?
sina mimba mimi, sina,
Ambia pasta
Hauna mimba?
Hebu Jane aseme ukweli kama ako
sina.
uende na watoto wa shule.
na mimba.
Ni uongo, hakunipata, mkunipata, mliniona, mama
Pasta uende na wewe.
Jane, ambia
uliniona, wewe uliniona
Basi kama sio wewe,
kama ukweli, ambia ukweli.
Riga, uliniona.
hiyo barua iko wapi?
Mimi ni uongo, ni
Mamaka aache kuharibu kanisa,
Ile
uongo, ni
anaharibu
barua yako iko wapi?
uongo, ni uongo, ni
kanisa kabisa, akiharibu maneno ya
Hiyo barua iko
Niendelee hapa.
uongo,
wapi?
kanisa.
ni uongo, ni
Hauna
Tulienda kwa daktari.
uongo,
mimba?
Jane, sema ukweli, sema ukweli,
ni uongo.
Tulienda kwa daktari.
alikupea ama ni ukweli?
Aki suna, ni uongo,
Kama ni pesa mamaka
Tumeenda kwa daktari leo.
hakuna kitu kama hiyo.
anataka kuwapea.
Hakuna,
Mama ni familia ni maskini, anataka pesa
Tumeenda na yeye kwa daktari leo, barua.
hakuna, hakuna kitu kama hiyo.
kwa pesa yangu, si ndio? Ni pesa ametaka ama ni nini?
Ni uongo, ni uongo, ni uongo.
Sasa sema ukweli, kama ni pesa
Ni ona, ni
Nimesema ukweli.
uliokota, sema ukweli wakulipe.
uongo, ni uongo, ni
Nimesema ukweli, mimi
Hakuna pesa
uongo,
mwenyewe niliwapata.
utapewa, mimi sina pesa.
ni uongo.
Uliwapata akifanya nini?
Ambia bwana yako, wewe utoshange bwana
Hakuna, hakuna,
Jane, nataka
yako.
uliniona, uliniona,
uniambie ukweli, ulipatikana naye?
Wewe utoshange bwana yako.
Eh?
unadanganya. Wewe kama
Hakuna,
Utosheleshwe bwana yako.
uliniona.
wewe sema ukweli, wewe ni mtoto wa shule, ulipatikana na bwanangu?
Uongo, hakuna, hapana, hakuna.
Ha? Ulipatikana naye, mbona mamake anaharibu kanisa ati ulipatikana na bwanangu?
Karibu kanisa, mimi mwenyewe nilimpata.
Wewe mama, wacha udaku, wacha kuharibu kanisa.
Mimi mwenyewe nilimpata, mimi mwenyewe nilimpata.
Wacha hiyo haitafanyikana.
Mam, ni uongo, mama
Kama
Kama wewe
anapenda
ni ukweli, mimi
utosheleshe bwana yako,
kudanganya.
mwenyewe nitaenda kupima
Ni uongo.
ambia bwana yako achana na mtoto
Jane. Mimi
Ai, ni mama
wangu.
nitaenda kupima Jane kama mtoto wa shule.
kanisa ni uongo. Hakuna mtu
Mimi mwenyewe nimempima,
Sema ukweli.
aliniona.
Na
mimi mwenyewe
Hakuna mwenye
kama unataka kwa kanisa,
nimempima.
aliniona, ni uongo.
unaweza toka tubaki na wale
Mimi
Ni
washirika wenye
mwenyewe.
uongo. Ni
Guys, this is
wako hapo.
uongo.
getting, things are getting worse here.
Usikuje kuharibia kanisa jina tu kwa sababu ya mtoto wako.
Jane, Jane, umejua?
Unakuharibia kanisa kwa nini?
Nitatoka,
Jane,
Wewe toka
nitatoka.
hauna mimba?
basi tubaki na wale washirika.
Nitatoka na ukweli.
Sina.
Jane, ambia kanisa
Hauna mimba?
Sina.
ukweli.
Mama kanisa
Sema ukweli,
Ambia watu ukweli, sema ukweli.
sina, sina.
Una mimba?
Sina.
Hauna mimba.
Hauna?
Kwa nini
Sina.
Hauna mimba?
mamaka anaharibu kanisa uko na mimba?
Kuna wala niona.
Na ile barua iko wapi?
Sema ukweli. Hiyo
Barua iko wapi?
Barua iko wapi?
barua ya hospitali iko wapi? Mimi nitashuhudia kama umenipea barua.
Tutole barua.
Iko wapi barua?
Barua yenye nimeenda nayo iko wapi?
Ha?
Toa. Toa hiyo barua.
Mamaka anataka kuharibia kanisa ukweli.
Okay, okay.
Ni uongo, ni uongo. Mama kanisa ni uongo.
Sijui mama kanisa, kuja hapa. Kuja hapa because tumekuja hapa na mimi ndio nilikuita. Unaona? Mimi ndio nilikuita. Huyu ni Mama Jane. Na I think unajua Mama Jane kwa sababu hamjaimuona?
Hujaimuona huyu?
Namjua, ni mshirika wangu, namjua.
Ni mshirika wako. Sasa kama ni mshirika wako, unajua huyu msichana mwenye anajificha nyuma yangu?
Namjua kabisa. Najua huyu ni Jane.
Jifiche huko, ujifiche na uende na pasta wewe.
Namjua kabisa. Namjua kabisa msichana wake.
Unamjua umemjua vizuri?
Ujifiche na uende kwa pasta leo.
Na ni mwana youth wangu kanisani.
Ni mwanafunzi wako kanisani?
Youth.
Ni youth katika kanisa lako.
Youth kwa kanisa. Ako sh
Jana tuliitwa na Mama Jane. Na jinsi ambavyo tuliitwa na Mama Jane tuende kwa kanisa lenyu. Na jinsi ambavyo tulifika pale kwa kanisa tukapata bwana wako wakiwa wanashiriki katika tendo la ndoa na huyu msichana hapa.
Mliona ni ukweli ama mliona mlimpata ama mlimpata kama anamuombea? Mlimpata akimuombea ama mlipata akifanya nini?
Okay, nikuulize.
Mwache mimi mwenyewe nimpige.
Okay, nikuulize swali. Nikuulize swali.
Niulize.
Do you trust your husband?
Kabisa 100%.
Una trust bwanako?
Kabisa, na namwamini.
Haezi fanya kitu.
Hajawahi ni cheat tangu tuanze kuishi na ni miaka 20 kwa ndoa tumekaa na yeye.
Au hajawahi
Hajawahi, na tuko na watoto wanne.
Mko na watoto wanne?
Kabisa.
Na watoto wenyu bado ni wakubwa kuliko hata
Ni wakubwa kwa huyu. Last born wetu ndio rika ya huyu.
Last born wenyu ndio rika ya huyu.
Ndio rika ya huyu.
Jane, Mama Jane, deal na Jane because me hata these things are getting out of hand.
Hakuna cha
Ama uende na bibi ya pasta, wewe ukuwe bibi wa pili.
Guys, what is this? What is this which is happening? David, wacha hata tuombe kidogo. Our Heavenly Father, may you reveal for us whatever that is happening, my God. You are a wonderful God, you are a marvelous God, Jehovah Jireh. That you are my God and my Father. Whatever that is hidden, my God, you are going to unfold them, Jehovah Jireh. Thank you, Jehovah Jireh, for each and everything that you are doing to us, my God and my Father. We will continue to worship your name, Jehovah God, for each and everything that we are happening, God. Thank you, my God and my Father, for this Jehovah Jireh mission that is going to teach a lot of people many lessons, my God. May your will be done, my God, Jesus, my God, because you are a wonderful God, Jehovah Jireh. Thank you, my God and my Father. If Jane is being used for a purpose, Lord, may you help us to reveal Jehovah Jireh. In the mighty name of Jesus Christ. We say thank you in Jesus' name. We do pray, trust and believe. Amen. Ulikuwa unaombewa baraka.
Nilikuwa naomba baraka.
Ulikuwa unaombewa baraka. Ulikuwa unaombewa baraka. Jane, umejua hatuko hapa mchezo by the way.
Hatuko hapa mchezo.
Hatuko hapa mchezo. Kwanza sasa nimesha kujua. Okay, bibi ya pastor, niko na swali kwako.
Uliza.
Ile kanisa lenyu ni kanisa la ukweli ama ni kanisa ambayo inafanya mambo jinsi ambavyo haistahili?
Kweli kabisa. Ni kanisa la ukweli na ni la kiroho. Si kanisa la mchezo. Na huyu mama akileta mchezo kwa kanisa letu, ataona fire kwa familia yake.
Ataona fire.
Ataona fire kwa kanisa yake. Kama ameanza kuharibu jina la pastor ati analala na watoto wa shule, mwenyewe ataondoka na ataona chenye kitatendeka kwa nyumba yake.
Mimi si yuko kwa fire.
Sasa huko kwa pastor.
Ataondoka. Ataondoka. Juu hatutaki wamama wa kueneza maneno mabaya.
Ataondoka.
Ataondoka. Hatutaki. Juu najua bwanangu vizuri sana. Tangu nianze kuishi naye hajawahi nicheat.
Hajawahi
Hajawahi nicheat mpaka leo.
Na hata hawezi akakucheat.
Na hawezi nicheat.
Hawezi akakucheat.
Hawezi kabisa, ni kwa
Mama Jane, bado utakuwa unashirika katika kanisa la hawa?
Sitashiriki, nimewawachia hiyo kanisa na
Mwambie aende, tutapata washiriki wengine. Enda na watoto wako, tutapata washiriki wengine. Si lazima ushiriki. Si lazima ushiriki. Si lazima ushiriki hapo. Tutapata washirika.
Na huyu.
Siwezi kuwa mpale juu aliharibia bwanangu jina ati analala
Na huyu unaenda na
Na nikuulize, Na ukipata
Siwezi enda naye, si mtoto wangu. Enda na watoto wako.
Mwenzako,
Sitaki mtoto. Niulize swali.
Ukipata
Utaenda.
Mbona unanidanganyishia?
Ukipata ya kwamba huyu atakuwa bibi ya pasta wa Wewe utadivorce.
Mimi nita divorce. Nita divorce, nitamwachia huyo bwana.
Uko ready?
Tayari kabisa. Hata saa hii akikuja na nipate ni ukweli, nita divorce.
Utadivorce.
Kabisa.
Utafungua church yako?
Kabisa. Nitaenda nifungue church yangu.
Mimi ni mfuasi
Na nitafuta washiriki wangu juu nitakuwa nimeshapata ukweli wa maneno. Si kwa nimejua anaweza nicheat kwa hiyo muda yote tumekaa na yeye.
Na umejua mimi niko na evidence kwa sababu mimi naongeanga na evidence.
Sijui kama unasikia kitu.
Umejua niko na evidence actually. Na mimi nitakuonyesha jinsi ambavyo tulipata.
Hakuna kitu kama hiyo. Hakuna, wanakudanganya.
Jane, nitakunyorosha.
Wanakudanganya, wanakudanganya, wanakudanganya.
Wacha wanionyeshe,
Jane,
Wanakudanganya. Mbona mnataka
Jana hatukupata. Jana hatukupata.
Wacha wanionyeshe. Hebu mnionyeshe, hebu mnionyeshe evidence.
Okay.
Hebu mnionyeshe Hebu mnionyeshe evidence.
Jane, nakuuliza swali. Jane, nakuuliza swali.
Hebu leta hii evidence iko wapi?
Okay, unataka nikuonyeshe evidence. David, fungua simu yako.
Nionyeshe evidence.
Umuonyeshe evidence.
Nionyeshe evidence.
Fungua simu yako umuonyeshe evidence.
Leta nione.
Ni hiyo tu nataka.
Okay.
Leta evidence ndio nitaamini.
Okay.
Leta nione evidence.
Okay. Mama Jane, wewe unarudi na Jane ama
Sirudi na yeye, wacha aende kwa pastor.
Aende kwa pastor?
Eh, aende kwa pastor.
Aende kwa pastor. Na sasa Pastor amuoe kama bibi wa pili.
Aende kabisa. Kama bibi wa pili. Na huyu akikataa, huyu bibi wake wa kwanza akikataa,
Hata wewe nataka useme kama ni kweli ama ni uongo.
Jane, hii video yenye tunataka kuonyesha ni wewe ama si wewe?
Akuwe hivyo.
Huyu ni wewe.
Ah, sio mimi.
Huyu si wewe.
Hii ni crop.
Oh, sawa.
Hii hapana.
Huyu ni bwanako huyu.
Hii ni Photoshop.
Huyu ni bwanangu, lakini alikuwa amesweat sana ndio maana akatoa hiyo.
Hii ni Photoshop.
Kuna ile saa zile
Hii ni Photoshop.
Ni
anatoa mapepo ya huyu
Si unaona
bwana yako.
mtoto ilikuwa na mapepo.
ananiombea? Si unaona ananiombea?
Eh, alikuwa anatoa mapepo.
Mapepo gani yenye unatoanga
Huyu mtoto alikuwa na
Eh.
kama wametoa nguo?
mapepo. Huyu alikuwa na mapepo akasweat.
Ni bwana yako lakini amesweat sana.
Eh, amesweat mpaka ametoa nguo.
Mapepo gani yenye wanatoa?
So oh.
Alikuwa amesweat.
Amesweat.
Alikuwa
Eh.
Hivyo ndivyo nyinyi muomba. Pia wewe unatoanga.
hey.
Alikuwa anaomba hapo inafanya
Guys, this is so serious.
Anatuombea mpaka ametoa nguo.
This is so serious actually.
Eti mnikute akifanya
Na wewe wacha
This is so serious.
nini?
umetoa hata nguo.
Okay, nikuulize.
Hakuna serious. Eh, niulize.
Umeona? Hebu leta hiyo video tena.
Leta nione.
Leta hiyo video. Leta hiyo video. Guys, umejua sisi tunaongea na evidence and everything.
Acha nipe. Acha nipeane ndio hiyo.
Tunaongea na evidence and everything.
Uongo.
Guys, ndio hii.
Hiyo ni Photoshop. Photoshop hiyo. Mwambie Photoshop.
Alikuwa uchi ya na huyu msichana si alikuwa na nguo.
Guys, unaona? Huh?
Ha? Walikuwa
Guys, mnaona?
Photoshop hata sio yeye.
wanafanya nini? Ha?
Okay. Huu ni bwanako.
Ah, hata si yeye, kumbe sikuwa nimemuona vizuri.
Tena si yeye.
Huyu ni bwanako.
Si yeye. Hapana.
Hii ni nini anafanya? Nataka tu ni guys,
Ai, hapana. Huyo si yeye.
Ni Photoshop.
Wewe ni wewe si yeye.
guys, what can you see whatever that is
Hapana, hiyo ni Photoshop.
Kumbe hata si yeye, mko na evidence ya uongo.
happening? Can you see whatever that is happening?
Na umesema sasa alikuwa
Hapana,
Wewe
amesweat.
hakuna.
Photoshop.
Si umesema ya kwamba alikuwa amesweat.
Sikuwa nimemuona sura vizuri, kumbe si yeye.
Photoshop.
Hiyo ni uongo.
Hiyo kitambi hujaiona kwako.
Hapana, sijawahi ona.
Ni Photoshop.
Mimi hata hilo ni sijui.
Hata uniform ya shule si
Ah, uniform gani?
So, okay, in short, in short, in short, in short.
Uniform yenu inakaanga hivyo. Ah, na kwa nini ulienda kwa church kunini?
Okay, in short.
Wametafuta inakaribia lakini sio hiyo.
Okay, nikuulize mama sijui kanisa.
Na sio mimi.
Eh, niulize.
Bwanako hawezi akafanya kitendo kama hicho.
Hawezi kabisa, hawezi. Kwanza kwa kanisa, kwa madhabahu utatoa aje nguo ubaki uchi? Utakuwa unaombea watu aje? Ha?
Na si umesema alikuwa amesweat sana.
Hapana, sikuwa nimeona hiyo picha vizuri. Eh, mlikuwa mnanionyesha na ni ile hasira nilikuwa nayo, sikuwa nimeona.
Kuna kitu ambacho unaficha, sio?
Hapana, hapana.
Kuna kitu ambacho unaficha, sio?
Unajua
Sijaficha kitu.
Si hata wewe unatoanga skati na nini? Si kuna siku hata mimi nilikuona umetoa.
Skati natoa wapi? Kwa kanisa utatoa, kwa kanisa unaweza toa skati.
Si ulikuwa umetoa? Hata mimi mwenyewe nikachukua leso nikakimbia nikakufunga.
Hata wewe mwenyewe utatoa. Nilitoa nikiwa
Eh?
Sasa alikuwa na kijana mdogo.
kanisani ama nilikuwa kwa nyumba? Unaweza toa nguo kwa kanisa.
Eh, alikuwa na kijana mdogo anadanganya anamuombea hii.
Hebu ona huyu mama, wewe sikia vile anaharibia watu kanisa.
Hii mpaka mimi mwenyewe nikaibika nikatoka huko na leso yangu nikamfunga.
Wewe acha kuniharibia bwana, acha kuniharibia jina langu.
Eh?
Kwa nini unaniharibia jina?
Ah, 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 ah.
Mbona wewe unaleta shida hapa kwa nini?
Kwa nini unaniharibia jina wewe mama? Kwa nini mama ananiharibia jina langu? Kwa nini
Sasa ona aibu yenye unaleta.
Kwa nini?
Kwa nini mama ananiharibia jina?
Ona, okay, ona aibu yenye unaleta.
Mimi naweza acha ombea mtoto mdogo na niko uchi.
Remember one thing. Remember one thing.
Tulia kwanza.
Sema ukweli wewe.
Mama ni mama.
Hapana.
Tulia kwanza.
Mama ni mama. Na huyu. Sahii utasaidi na huyu. Hii utasaidi na huyu. Mama ni mama.
Ongea. Ongea because wewe ndio unafanya mambo ikuwe ngumu hapa.
Mnadanganya.
Are you pregnant for pastor? Are you pregnant for pastor?
Ukipigwa kofi utasema ukiongea
Are you pregnant for pastor? Mom, si uturuhusu tunyoroshe.
Mpige ama mimi mwenyewe nianzane na yeye.
Si,
Sema ukweli.
Utampiga aje na hakuna mimba, utasema aje?
Sema ukweli. Sema ukweli wewe.
Kwa kweli
hey.
Hebu sema ukweli.
gani umempata? Leta
David,
Sema ukweli.
barua. Barua iko wapi?
umejua mimi hata kitu
Barua iko
Sema
inafanyika hapa.
wapi?
ukweli wewe.
Mimi hata nashangaa what is really happening.
Barua iko wapi? Barua iko wapi ya Hosea
Nashangaa.
Huyu mtoto ananisumbua sana.
kuonyesha mtoto ako mimba?
Why are you defending her?
Hebu
Mbona
Kwa nini
mniletee barua.
unamdefend?
unamtetea?
Huyu ni mtoto wa shule na ule ni mtu mzima, hawezi lala na huyu. Barua iko wapi? Nipe kwanza barua.
Yeye mwenyewe ako na barua.
Leta barua. Barua iko wapi?
Wewe muwape barua ako nayo kwa hii mfuko yake.
Iko wapi barua? Ako nayo wapi? Wewe mama unaweza enda aje kama huna barua?
Ako nayo.
Si wewe ndio ulienda kumpima?
Mimi ndio nilienda na wakamwambia beba.
Iko wapi barua? Na iko wapi barua? Hawezi beba barua, ni mzazi anabebanga barua.
Yeye ako nayo.
Iko wapi barua yenye inasudia huyu jana ako na mimba?
Ako nayo mwenyewe.
Mi sina mimba, ni uongo.
Iko wapi?
Ni uongo.
Bwanako ako wapi?
Bwanangu anakuja, ametoka.
Anakuja, anatoka.
Eh, anakuja.
So mimi swali langu ni moja. Ukipata ya ukweli, huyo msichana analalanga na bwana wako, utafanya nini?
Sina, sina, sina. Hapana, ni uongo, ni uongo.
Niko tayari kumdivorce
Ni uongo,
Uko tayari kumdivorce?
kabisa, nitamwacha.
ni uongo.
Na do you mean ya kwamba do you know, songa hivi gari inapita kupita.
Ni uongo, ni uongo.
Do you be okay, do you know ya kwamba huyu msichana analalanga na bwana wako?
Hapa.
Ama ni kitu ambacho mmezoea?
Ni ile kitu amefomu, hajawahi lala. Sijawahi sikia, ndio mara yangu ya kwanza, ndio maana niko na uchungu. Hajawahi fanya kitu kama hiyo. Kwani mimi simtoshi ama niko aje? Mimi ni mama kanisa na ni bonge la mama. Kwani niko aje ndio achukue mtoto mdogo kama huyu? Na
Na wewe ni
Uongo,
Wewe ni bonge.
watoto wake ni wakubwa.
Aja, ni
Kwani niko aje?
Wewe
uongo, ni
Ha?
ni bonge lakini unawachwa unaenda kuchukua
uongo.
Hakuna, si mtoto mdogo amechukuliwa, alikuwa ameenda maombi.
mtu.
Wacheni kudanganya ati alichukuliwa.
Eh.
Ni mtoto alikuwa ameenda maombi. Na mtoto mwenyewe alikuwa na nguo.
Maombi mtu anaombanga bila nguo.
Mtoto mwenyewe ndiye ataambia watu ukweli. Alikuwa anafanya naye kitu mbaya ama alikuwa anaombewa. Wewe mwenyewe ulishindwa kupea mtoto pocket money. Wacha atafuta pocket money. Hiyo mimba alitafuta
Oh, so ni kitu ambacho unajua.
Sina mimba mimi, hata sina mimba.
Mama unatuficha.
Mimi sina.
Unatuficha lot.
Ni kitu ambacho unajua.
Sijui kitu.
Unatuficha lot.
Na
Sijui.
Sina mimba.
unajuaje alikuwa ameshindwa na pocket money?
Nilisikia mtoto anatafuta pocket money. Sijui alikuwa anatafuta wapi.
Ako nayo.
Mwenyewe anajua.
Sina mimi, sina, sina, sina.
Mwenyewe anajua. Na mahali aliipata mwenyewe aseme
Yeye anajua.
Mi sina, mi sina.
ukweli. Si kwa bwanangu.
Sina,
Si kwa bwana wako.
Si kwa bwanangu, nimekataa.
sina, mi sina, sina, mi
Hey, guys, this is getting serious.
Nimekataa.
In fact, umejua lazima tuite huyo pastor hapa.
Sema ukweli.
We have to. We have to.
Mumuite
We have to.
Lazima tuite huyo pastor hapa.
Because unajua huyu pia ana accuse huyu eti alikuwa anataka sijui cheo ya treasury.
aseme ukweli.
Treasury.
Eh,
Kwani umekuwa Ukitafuta cheo ya treasury.
Sasa vile alimnyima.
Nilikuwa natafuta lakini kulingana na vile wamenitendea wewe na huyo pastor, huyo bwana yako, siwezi.
Si ati alikuwa anatafuta, walimnyima kwa sababu ya maneno yake. Ni mama mwenye anapenda mdomo kwa kanisa na kutoa siri za kanisa nje.
Anatoa siri za kanisa.
Ndio tukakaa chini kikao tukasema hapana.
Ni siri gani hizo? Okay, ni siri gani hizo zenye?
Kuna ile kanisa za zingine mnaweza kaa vikao, mnapanga mikakati za kanisa. Na huyu mama akitoka hapa anapeleka mshene huko nje. Kule kwa kanisa wamepanga hivi, kule kwa kanisa miradi ni hivi. Na tukasikia tukasema hapana, hatutaki kupea mama cheo ule mama mwenye ako na mshene. Tunataka ule mama mwenye amemtii Mungu, mwenye anafanya kazi ya kanisa bila kutoa siri za nje.
Mwenye amemtii Mungu.
Ndio maana tukamnyima. Sasa niliposema hatapewa cheo, ndio huyo mama akaanza akatafuta mbinu vile atafanya hiyo kanisa ianguke. Ndio kusema bwanangu alala na mtoto wake. Na mtoto wake. Lakini hakuna kitu kama hiyo.
Lakini ni uongo.
Sijalala na yeye, mimi
Alitafuta tu.
Alitafuta njia ya kuangusha kanisa ili washiriki waamini pastor analala na watoto wa shule.
sijalala.
Ndio ile mayouth waogope, kwa sababu watasema ukule ukienda ule pastor anatumianga mayouth anawadanganya, shule zikifunguliwa wape pocket money. Huyu mama ndiye alianza kutoa hiyo maneno.
Ni uongo, ni uongo, mimi sijalala na mtu.
Ndio ile watu waogope, wayouth waondoke, washirika waondoke, waogope kuja
Mimi sijalala na pasta, mimi sijalala na pasta. Ni uongo, mimi
So
kanisani.
sijalala na
Lakini sio hivyo.
hapa naona tu wale
Ni uongo.
Sasa nikuulize,
rehearse kitu ya bwana.
mama Jane mtamsaidiaje? Kwa sababu yeye ashawawachia msichana wake.
Mama Jane,
Mtamlea?
Mimi sina mimba, mimi naenda na mama yangu.
msichana tuendi na yeye mahali.
Mimi naenda na mimi sina mimba.
Siendi na wewe. Siendi na wewe. Si wewe umekataa.
Mimi sina.
Hauna mimba.
Tumeenda, si nimeenda na wewe.
Mimi sina, mimi sina,
Hauna mimba.
Wewe umeuliza umesema barua iko wapi?
sina.
Hauna mimba.
Sema mahali barua iko.
Mjua sisi kama una claim ya kwamba huna mimba, we will redo it.
Tunapima kwani ni saa ngapi?
Tutairedo hapa
Hapa hata hapa.
Ni saa ngapi?
hivi. Kama una claim ya kwamba huna mimba,
Ni saa ngapi?
Na tukipata ni kiboko kwanza proper.
we will redo it.
Kwanza mimi najua kuchapa.
Aseme mahali ametoa hiyo mimba.
Si kwa bwana wako.
Aseme, si kwa bwanangu. Aseme mwenye alimpea mimba.
Mimba ni ya nani? Ni ya Apostle Ezekiel.
Uko na mimba?
Jibu swali langu.
Sina mimba.
Mimba ni Apostle Ezekiel. Do you want to learn? Unataka kusoma? Mom, huyu ni msichana hataki kusoma.
Nataka kusoma. Nataka
Hata
Hataki.
kusoma.
unaweza pata ya kwamba unaweza pata ya kwamba
Hataki ndio sababu alienda kubeba mimba.
Mimi nataka kusoma.
tulikuwa tunang'ang'ana ya kwamba msichana anaenda shule, kumbe anakuanga hapo kwa
Aki mimi
Yeye
kanisa.
nataka kusoma.
anakaanga tu hapo.
Aki mimi nataka kusoma.
Uendangi.
Aya, enda bibi ya pastor akupeleke shule usome.
Tunataka kuona huyo pastor na bibi yake
We need to. We need to.
Saki, saki, saki.
atuambie kama kitu tuliona jana
Enda.
Ile happen.
ni kitu ya uongo ama ni kitu ya ukweli. Are you ready bwana yako akikuja hapa?
Mimi nataka kusoma.
Eh? Wewe unasema hizi vitu zote ni uongo.
Ni uongo.
Hizi vitu zote ni uongo.
Ni uongo na nimehakikisha. Na kama itapatikana ni ukweli, mimi nimeamua kudivorce. Na nitafuta kanisa langu na nimwachie kanisa lake na watu wake.
So divorce basi, waanze kufanya process because anza kufanya
Nataka kujua kama ni ukweli.
Acha
process.
Tafuta tu hizo papers
anza kufanya
Si ndio hiyo sawa.
mapema.
process. Acha anza kufanya process mapema mapema. Guys, mimi nataka huyo bwana akuje hapa. Na akikuja hapa ndio lazima tujue ukweli wote na tuhakikishe ya kwamba hata kuna ukweli hapa kwa sababu kila kitu tuliona pale.
We need to call him first. Yeah. Tunaona.
Kila kitu tuliona pale.
Ni
So kama uko na mimba, we want to know the responsible father of that child.
Yeah.
Hiyo ndio kitu tunataka kujua. Kama unataka usaidizi, we want to know the responsible father of that child. Umesikia? Hiyo ndio kitu tunataka kujua. The responsible father of that child.
That is all.
Umenisikia?
Ongea na mdomo.
Gravins, kata hiyo kamera, tuambie huu mama aite bwanake akuje hapa na
Yes.
Yeye ndo ampigie actually.
akuje akiri ya na wewe ndio umpigie. Pigia bwanako. Kata hiyo nini?